Dada Tina, karibu sana.
Asante sana.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Nimetokea Geita. Kwanza natokea Katoro, mkoa wa Geita.
Okay.
Mi kuna siku tu nilikuwa zangu mtandaoni ndo nikakuona unatoa matangazo ya kazi. Kwa muda ule nilikuwa bado nipo kazini.
Kazi gani ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nauza dukani.
Dukani. Duka la nani?
Nilikuwa tu duka la shemeji yangu.
La shemeji yako.
Ila alikuwa ananipa hela.
Alikuwa anakulipa. Okay. Shemeji yako ameoa nani?
Na yeye ameoa na familia.
Amemuoa nani yani? Kwa nini unamuita shemeji?
Yaani dadangu mkubwa na yeye ni mtu na kaka yake.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa namfanyia kazi pale ananilipa. Ila sasa niliona baadaye kufanya tena kazi kwa ndugu kunakuwa na kamsongamano fulani hivi.
Okay.
Kwa nikaamua, yaani nilivyokuwa napitia zile changamoto ikabidi sasa nikutafute maana nishawahi kukuona.
Okay.
Ndio nikachukua zile namba nikawa nakupigia. Ndio nikakupigia, tukawa tunaongeaongea japo mambo yalikuwa hayajakaa vizuri. Muda huo nafanya kazi naweka na kaakiba.
Okay.
Maana ulivyonipa maelekezo kuwa inabidi nijihudumie hadi nitakapofika hapa.
Yeah, yani nauli, si ndio?
Ndio nauli, vitu vya kununua.
Popote unapotoka unatoka kwa nauli yako. Hiyo tu kwanza inatuonyesha kama uko serious. Sisi hapa tunataka watu serious. Hatubembelezi watu kuja kufanya kazi.
Kweli.
Tunaonyesha watu fursa, alafu wao watuonyeshe kweli, je, wana njaa ya fursa? Kwa hiyo ukiweza kufika ofisini kwetu, hicho cha kwanza unatuonyesha kweli wewe ni mtu mwenye kiu, mwenye njaa, mwenye shauku, mwenye malengo, mwenye maono. Ya, kwa hiyo nimekazia hapo ili mwingine ambaye hajaja ajue kwamba akiwa huko asituambie sijui tumtumie nauli, si hatufanyi hizo biashara.
Kweli.
Inabidi uje mwenyewe mpaka ofisini kwetu.
Ndio hivyo nikawa najitunzia hela kila nipate nauli.
Ili upate nauli. Kwani ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Nilikuwa nalipwa 90, 90,000.
90,000. Okay.
Nilikuwa nafanya kazi dukani na nyumbani, inabidi niwahi kuamka nifanye kazi za nyumbani hapo kwake ndio niende dukani.
Wewe utakuwa ni jembe. Hao ndio wanawake wanaohitajika. Uwezo wa kupambana. Hapo unakuwa ndio nilikuwa nasema tanua akili usitanue miguu. Kwa hiyo kama ulikuwa una uwezo wa kuamka alfajiri unafanya kazi za nyumbani kwanza, alafu ukitoka hapo unaenda kufanya kazi za dukani.
Ni kweli. Na dukani.
Yaani maana yake wewe umeiva.
Ndio hivyo nikawa naekaeka akiba na yupo dadangu alikuwaga hapo na yeye ameolewa na yeye hapo hapo Katoro. Kwa hiyo nikipata hela namtumia.
Okay. Okay.
Siku moja nikaenda kumsalimia ndo akaniambia hebu nionyeshe huyo mdada unayemsemea. Ikabidi niweke MB nikamuonyesha. Akaniambia ni kweli wewe fanya kazi kwa malengo, muda huo unajitafuta uje uende. Ndio hivyo nikaanza kuweka kiakiba. Ilivyofika mwezi wa 11 ikabidi nimwambie shehe mimi nimetosha, nataka nikasalimie wazazi. Ili asije akasema sijui pale pamenichosha, sijui nini.
Kaaga vizuri.
Nikaja kwa nikaaga tu vizuri. Sija akasema ameondoka hapa amenigombanisha na mke wangu, hapana. Ikabidi tu niondoke nikaja huko kwa dada. Tukapiga mahesabu vitu vya kununua na kweli nilienda nyumbani.
Okay.
Nienda nikasalimia, nikawaelezea mimi nimepata kazi. Ndo nikawasalimia siku tatu, ikabidi tena nigeuze Katoro.
Okay.
Ndo ikabidi sasa nijiandae hela zisije zikaniishia, maana hapo nilikuwa najigharamia mwenyewe.
Okay.
Ndo hivyo nikanunua vitu, nikakupigia simu, ndo nikaona sasa nije.
Okay. Sawa.
Nikaona nitoke kidogo kwanza na nyumbani.
Utoke mbali na nyumbani ambako ni Geita huko Katoro.
Katoro.
Okay. Sawa. Wewe umezaliwa wangapi?
Kwetu tuko watoto 8.
8. Wewe wangapi?
Wa saba.
Wewe wangapi?
Wa saba.
Kwa hiyo wengine wakubwa zako wako wapi?
Wengine we kaka, maana sisi tuko 8, wasichana 5 na wa kiume 3. Mdogo wangu mimi yuko form 5.
Wewe uliishia?
Dada mimi niishia form 4.
Okay.
Dada zangu wameshaolewa, kwa hiyo si kwetu ni mimi tu na mdogo wangu.
Okay. Wazazi wako wapi?
Wao wako Tarime.
Wao wako Tarime. Nyumbani ni Tarime.
Nyumbani Tarime, ila nilivyohitimuga form 4 ikabidi niende kwa dada.
Form 4 ulisomea wapi?
Huko huko Tarime.
Okay. Aha. Na wazazi wako Tarime na kule ndio nyumbani.
Na ndio nyumbani.
Kwa huku Katoro ulikuwa umeenda tu kwa ajili ya ajira.
Kwa dada, maana niliona sasa nitoke nyumbani, maana kijijini mambo yakawa mengi kila siku, maana nina kaka yangu anatafuta mchumba. Kwa hiyo nikajiona bado mdogo.
Ehe. Ehe, ukajiona bado mdogo kweli? Ah, kwa Tarime una udogo gani ndugu yangu wewe? Ehe, kwanza zile ngoma zetu za Disemba hujachezwa?
Hapana.
Ah, umepita wapi?
Ilibidi nikimbie.
Umepita wapi Disemba hujachezwa?
Ilibidi niwakimbie.
Kweli?
Ndio. Unakuta mtu watu jamaliza zile kaeka za kusaini, wachumba wameshaanza kuja.
Ndio.
Nikaona nijikatae mapema.
Ukakataa mapema. Okay, sawa dada Tina. Karibu sana. Karibu sana Wadada Center.
Asante.
Kwa hiyo malengo yako ni nini?
Malengo yangu natamani cha kwanza siku moja nijenge.
Nataka kujenga.
Ndio. Nipate na hela ya biashara.
Okay.
Maana tunaambiwaga eti wanaume ni wachache, wanaume ni wengi sana. Na wanaume wanasemaga olewa, wanaume ni wachache.
Nani alisema na huko wanakosema wanaume wachache ni wapi? Ehe.
Mi naona ni wengi sana.
Unaona ni wengi sana.
Ukiweka imani kwa Mungu, mume wako yupo tu.
Au sio?
Mume wako yeye yupo tu.
Tupe maneno. Wanawake waache kukimbilia kuolewa wakidhani wanaume wanaisha.
Unasema eti ukiangalia wamehesabu wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Hapana. Wanaume wapo tu.
Weka imani kwa Mungu. Nimependa sana point. Yaani weka imani yako kwa Mungu. Weka imani kwa Mungu, kila kitu kipo. Sio tu wanaume.
Kinawezekana.
Hata hivi si wanasema hakuna kazi, hakuna, wanasema hakuna kazi, maisha magumu. Ni kwa sababu imani yao haiko kwa Mungu.
Haipo. Alafu kitu kingine.
Ukiweka imani kwa Mungu, kazi zipo, maisha sio magumu. Sijui unanielewa eh?
Ndiyo.
Na wanaume wapo wengi tu. Yaani wengi wewe unafanya tu kuchagua yule unayemtaka wewe. Sio yeyote tu anayekuja wewe twende kwa sababu unaambiwa wanaume wachache.
Wanaume wachache.
Kwa hiyo likija lolote alijielewi li nini wewe unaenda. Unachagua kile kitu chako. Yaani mwanaume ambaye umemwomba Mungu, Mungu naomba mwanaume ambaye yuko hivi na hivi, atakuwa baba bora, atakuwa baba mzuri, atakuwa mume bora, si ndio? Atakuwa kiongozi bora wa familia, hivyo. Na likija ambalo labda limevaa ngozi ya kondoo. Kuna wale wanavaa ngozi ya kondoo, anakuja unasema hey, huyu baba bora, ana maono, bado kijana, ana future fulani, unaingia. Alafu baadaye unakuja kugundua ni chui, ni fisi, unakimbia. Umeelewa eh? Kwa sababu tuko duniani, hatuko mbinguni.
Nimeelewa.
Duniani binadamu ana ni vigeugeu, mwanaume ambaye hana Mungu atakutesa. Kwa hiyo ukimwomba Mungu vizuri anakuletea.
Ni kweli.
Na ikitokea bahati mbaya ukawa umeona kama ni kondoo kumbe ni chui, ni mbwa mwitu, usiogope kukaa mbali na mbwa mwitu, maana atakurarua.
Ni kweli.
Ehe. Kwa hiyo nimependa sana yani dada Tina una maneno mazuri mno, yani sana kwa wasichana.
Asante.
Jamani, msije mkadanganywa wanaume wanaisha. Ukaanza tu kukimbizana na yeyote. Na hii ya kuto kumtegemea Mungu, unaanza kutegemea mwanadamu, ndio mwanzo wa kukimbizana na mwanaume yeyote.
Ndio.
Anayekuja tu mradi anaweza kukupa buku, wewe unaona huyu ndio mwanaume. Kumbe buku unaweza kutafuta mara 800,000.
Ndio.
Si ndio?
Ndio. Ndio.
Mwanaume anakupa 1,000 unaona ni mwanaume, sio 2,000.
Kisa amekuwekea bili kila siku mwanafunzi, amekupa 1,000 kila siku, sasa unaona ndo mchumba huyu sasa.
Ehe. Hebu niambie. Kumbe ukifanya kazi unapata hela nyingi kuliko hizo.
Hamna. Ndio. Na kitu kingine wanadharau sana wanaofanya kazi za ndani. Amnaga useme mimi nimekuwa tajiri, nilikuwa sifanyi kazi za ndani nakuwa naokota. Hamnaga kitu cha hivyo.
Mhm.
Eti unaokota hela ukawa tajiri.
Ehe.
Hamna, yani kila mtu tu ategemee kazi yake. Wewe unafanya kazi za ndani, za hotelini, hamnaga kazi isiyokuwa na changamoto.
Ehe. Ehe.
Yaani kazi zote tu ni sawa. Kwa hiyo wewe na imani yako ndio unaambiwa hivi umeolewa ukaachika, mtu anakuona wa kazi gani?
Mm. Mhm. Mhm.
Kama dadangu hapa yeye ameishiwa mbinu, yani ameanza moja. Yaani anzia hapo hapo.
Mhm.
Kwanza kitu ambacho ikatae watoto ni wa kwako. Hebu futu hujawahi kuolewa, hujawahi kukutana na mwanaume wa aina yoyote.
Mhm. Mhm.
Yaani wewe pambana, na ukipambana kweli watoto wako watasoma kwenye hela.
Mhm.
Na Mungu atakupa yule mwanaume anayepambana.
Safi kabisa.
Aweza akakuletea tena kama yule.
Mm.
Au unaweza ukaomba akasema mwanangu ameomba kweli, ila bado hauna imani. Atakuletea tena kama yule. Tena unapigwa na kitu kizito watatu. Tena unasema nikajitafute.
Ehe. Hakuna kukata tamaa. Si kasema Neema kasema hakuna kukata tamaa.
Kama
Kwa hata ukipigwa tena kitu kizito, nyanyuka tena, anza moja.
unaanza moja.
Yani hapa duniani ni mpaka pumzi ya mwisho. Ile ukienda kaburini ndio umemaliza. Lakini kama unaishi, pambana.
Unasema. Yaani na mtu asije akadharau sijui unafanya kazi za ndani. Yeye bosi anakaa ofisini na ofisi kwani kwenye vyombo.
Mm.
Yaani ofisi yako ni vyombo, gombana na watoto.
Ehe. Tina. Leo jamani
Yaani kaa hapo hapo. Oh, asije akakudharau.
Ehe. Leo tumepata semina kwa Tina. Ehe, ofisi yako vyombo.
Maana yaani ni vyombo vyako.
Ehe, hiyo ndio ofisi yako.
Watoto wa bosi wahi kuamka.
Watoto wa bosi ndio ofisi yako.
Ndio ofisi yako.
Kwa hiyo sije ukaona mtu anatembelea gari alikoanzia akikusimulia, utasema una watoto wawili bora, yeye ana wao wanne.
Asante.
Ndo alipambana akapata hilo gari. Kwa hiyo yani changamoto zenyewe zipo. Na mtu asije akaona sijui dada amekuja kufanya kazi za ndani, labda anahangaika, kwao ni maskini. Kila mtu ana utafutaji wake. Na mali ya babako sio ya kwako.
Kabisa.
Uwe ni mtoto wa kiume, wa kike. Yaani aliyotafuta babako ni ya babako tu. Kwa hiyo sije ukasema babangu ana gari, siku akifa tu mimi nitagawa nguo na gari nitachukua. Hawezi kufanya hivyo.
Tina bwana, umenifurahisha sana.
Ndio.
Nataka tu nisisitize, Tina amesema kitu kizuri sana. Ukiona mtu ana gari, ndugu yangu hakuzaliwa na gari, na hicho ndicho hawawaambii hawa watu ambao mnaona wamefika kwenye maisha fulani. Mnakaa huko kwenye mitandao mnaangalia fulani anaendesha gari ya dola 200,000, anakaa kwenye nyumba si ya dola milioni 5. Ndugu yangu muulize, ulianzia wapi? Yaani wewe anza, nenda pale alipoanzia, utakuta wewe una unafuu mkubwa sana kuliko alikoanzia yeye. Kwa hiyo usije ukapata hati hataki, ukapata ugonjwa wa moyo kwa maisha ya watu wengine ambao wao hatua zao ni tofauti na za kwako. Yaani mbio zao ni tofauti, walikoanza wao ni tofauti na ulikoanza wewe. Leo hii dada wa kazi za ndani hawezi kujilinganisha na mimi, ingawaje mimi nilikoanza huko nilikuwa nalipwa hela ndogo sana, lakini muda mrefu sana. Kwa hiyo nimepiga hatua kutokana na muda niliowekeza, shughuli ambazo nimefanya mpaka sasa. Kwa hiyo hawezi tu akasema ah, fulani maisha yake, unakosea. Kwa hiyo dada Tina amesema ukiona mtu ana gari lake, wewe usiangalie lile gari ndugu yangu, angalia hatua zake, ameanza lini, ametoka wapi. Na hicho kitu watu hawasemi, na watu wengi hawataki kuangalia watu wameanzia wapi. Anaangalia tu fulani sasa hivi ana maisha mazuri. Ana maisha mazuri eh. Nenda kachunguze alitoka, ametokea wapi, ashakwepa mishale mingapi, kasha, yani amebinuka vipi mpaka amefika pale. Ukijua utakaa kwa kutulia ndugu yangu, utaona wewe una unafuu mkubwa sana hapo ulipo, na utajipa matumaini kwamba ipo siku na mimi nitaendesha gari kama hili, si ndio? Haya jamani, Dada Tina, hey, wewe kiboko ndugu yangu.
Be.
Yaani bosi atakaye kupata nitafuatilia nijue kama kweli bosi wako ni vyombo, ni watoto wa bosi, au unakaa hapa tu unatuchangamsha na kutuchekesha alafu Hapana, tutarajie kule utaenda kupiga mzigo, utakwenda kufanya kazi vizuri.
Asante. Hapana. Hapana. Ndio. Ndio.
Haya, utakwenda kukaa ofisini kwako kwa utulia.
Nitaenda kukaa ofisini kwangu.
Haya bwana, karibu sana.
Na asante.
Karibu sana, nakutakia kazi njema, mapambano mema, lakini pia na mafanikio mema, kwa sababu umesema unataka siku moja ujenge na uanzishe biashara, si ndio?
Asante. Ndio. Ndio.
Mimi nakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu atabariki kazi ya mikono yako, kwa sababu hizo ni ahadi zake, sio za kwetu, za kwake.
Asante.
Kwa hiyo tukifuata njia zake alizotuelekeza, lazima tutafanikiwa tu. Swala ni kwamba tu tunakimbiliaga njia ambazo hajatuelekeza. Hajasema tukimbilie kutanua tanua miguu. Tanua ubongo. Watu wangu wanaangamizwa wakosa nini? Maarifa.
Maarifa.
Sio kwa kutanua tanua miguu, kwa kukosa maarifa. Tutanue bongo zetu. Na tufunike miguu yetu wanawake, tutafanikiwa. Haya jamani, karibuni sana.